Vipi? Kuna usalama hapa?
Yeah, usalama upo wa kutosha tu kaka.
Okay, tunaweza tukaondoka. Kila kitu kiko sawa.
Yeah, I was waiting for you.
Basi tuondoke. Ah, mpenzi wangu. Si ndo tunaenda hivyo.
Basi sawa, Mungu akutangulie wewe pamoja na shemeji, mkamilishe mipango yake.
Inshallah. Kila kitu kwa uwezo wa Mungu itakuwa sawa.
Shem, kuwa makini, Mungu akutangulie.
Ah, wewe. Umeanza lini kumjali shemeji yako kiasi hicho? Utanifanya nianze kujisikia na wivu sasa.
Mume wangu bwana, yaani kumjali tu kumwambia rafiki yako kwamba Mungu amtangulie. Wewe nenda kamsaidia rafiki yako, mimi nabaki hapo naombea dua.
Ah, shemeji, dua zako Mwenyezi Mungu azipokee, nitafurahi sana.
Amina.
Karibu sana Zatiti, na hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante sana.
Karibu ukae kwenye kochi basi. Kinywaji gani labda ungependelea kutumia kati ya juisi au maji?
Hapana, asante. Mimi nadhani tungeendelea tuna mambo mengine.
Hapana, yaani siwezi kukuruhusu hivi hivi uondoke bila kupata kinywaji. Acha mimi nikakuchukulia cha kunywa.
Bila shaka sura yako sio ngeni. Tumewahi kuonana?
Yeah, ni kweli.
Tulionana hospitali, tulimleta mgonjwa.
I think mama yake Abby, si ndio?
Ndiyo, ni kweli.
Oh, wow. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Jamani, asante.
Mama, kumbe upo?
Ya, nilikuwepo, lakini ndo natoka hivi.
Sawa. Nimekuja hapa na mgeni kwa ajili ya kukutambulisha. Anaitwa Zatiti, ni mpenzi wangu.
Kwanza nimefurahi sana, lakini pia sijategemea kama hichi kingekuja kutokea. Kwa ufupi, mimi na Zatiti tunafahamiana. Tuliwahi kukutana kule kazini kwangu. Hii ni mara ya pili sasa.
Wow. Eti ni kweli anachosema mama?
Yeah, ni kweli.
Basi tuseme imekuwa kama bahati tu. Ulikutana na mkwe wako, kwa sasa ndo nakutambulisha.
Sawa, basi acha mimi niwaache, maana hata hivyo nimechelewa ninapokwenda. Zatiti, wakati mwingine nitakapopata muda, basi tutaongea kwa mapana zaidi.
Bila shaka mama.
Una taarifa yoyote kuhusu na mama yake na Abby?
Sina taarifa yoyote sababu ni muda sasa sijawasiliana naye.
Sawa, haina shida.
Ina maana anamfahamu pia Abby?
Ndiyo baby, sababu yeye ndo alikuwa akimtibu mama yake. Lakini pia mpenzi, hutakiwi kukasirika sababu mimi na Abby hatukuwahi kuwa wapenzi, tulikuwa marafiki tu. Nakupenda sana Nilo, na mimi natambua hilo.
Sawa, nimekuelewa. Nakupenda pia.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito.
Hakikisha unamtengenezea haraka sana mama uji. Naamini atakuwa na njaa sana. Alafu usisahau kuweka na maziwa.
Sawa kaka, hakuna shida.
Mchawi bando, haya mapenzi yalimtesa Adamu na akafanya watu akamwaga na damu. Wewe kabando, peruzi Instagramu uone mambo mazuri tena matamtamu.
Paka makeup, we uwe softi, ujisnap kisha uposti, we TikTok kule ndo mademu ujishaua, mara vidoti vyako pa maua, usifosi mapenzi we utajajiua, giza penzi we. Ah! Mimi nikiimba mfano naenda Fiesta sasa, hapo napiga show yangu hapo. Naimba misingeli yangu, naambiwa jua napanda stejini pale madada tu amevaa madela chula. Mimi naambia sitaki hela, sitaki nini, nataka mademu. Si mchezo wewe. Naimba namfunika Mondi. Na mimi natoa singeli langu linaitwa Jeje upo ni Jeje. Watu kipara jaiva. Mimi nasema we. Mademu kama wote. Show yangu ya kwanza naenda kuipiga Geita kwa sababu ile nikienda nitarudi na nili kule na dhahabu. Dogo. Vipi mbona sura imepoteza nuru? Umefanywa nini huko ulipotoka?
Oya, kausha babu. Sura yangu imepoteza nuru saa ngapi? Muone. Kichwa kama ya Iviza.
Da. Wema wangu umeniponza, machungu ya dunia na yaonja. Kwa hiyo mimi kukuuliza hivyo ndio imekuwa kosa tu, si ndio my friend?
Utajua mwenyewe. Kwanza niache mimi hapa na stress yangu kibao. Hivi Kipara, nimekaa muda mrefu hapa nawaza nikitafakari bila majibu yoyote. Naona nikitongoza demu ananikataa. Kwani mimi nina kasoro gani?
Nisiwe mnafiki ndugu yangu. Kasoro unazo ni nyingi sana. Nyingi tena nyingi.
Kama zipi hivi?
Kasoro ya kwanza, una sura mbaya, yani mbovu. Kama unajua magari yanaitwa Adventure ndo sura yako. Alafu hiyo sura yako tunarudi sehemu moja katika magazeti ya zamani, enzi hizo sani. Yaani sura yako kama baba ubaya. Yaani mmefanana copyright na baba ubaya, kama baba mdogo na baba mkubwa. Kwa hiyo wewe mjomba, kasoro unazo nyingi. Hiyo kasoro ya kwanza nilokutajia.
Ya pili.
Ya pili siwezi kukutajia. Kwa sababu kasoro ya pili nikikutajia hapa utalia, utasema nakubagua, utasema sijui nakutenga. Yaani kasoro ya pili nikikwambia unaweza ukajisikia vibaya, ikafikia stage mpaka ukajinyonga.
Sasa kama ya kwanza umetaja, mimi sijakasirika wala sijafanya chochote wala sijapanic. Kwa nini usiweze kutaja ya pili?
Ndio sitaki. Kwani lazima kutaja kasoro ya pili? Wewe elewa hivyo. Nimekutajia kasoro ya kwanza, ya pili utajisikia vibaya.
Vipi Kipara? Mbona jicho lako moja linajifunga funga?
Amna, ni vumbi tu liniingia jichoni.
Vumbi la Kongo? Eh, binti. Sema shida.
Mimi
Amna, nilimtuma maandazi tu dukani aniletee. Sasa maandazi yenyewe yapo wapi? Mbona siyaoni bibi?
maandazi? Maandazi gani mimi umenituma?
Wewe ina maana umesahau kama nimekutuma maandazi? Sasa kama umekosa toka nenda nyumbani, na hiyo hela utanunua pipi utakula. Toka.
We, naijua hiyo. Hebu mwache binti ajielezee kwanza.
Mimi mfuata huyo mbaba akaniambia mida nije nyumbani kwake kuna zawadi anataka kunipa chumbani kwake.
Haya ndugu yangu Kipara, unataka kumpa zawadi gani huyu binti? Au unataka uanze tabia zako za mjomba wako Fataki? Eh? Na huyu binti kwa muonekano tu anaonekana ni mwanafunzi. Unamuita hapa geto. Unataka kumpa zawadi gani? Mimba au?
Ah, nilitaka nimpe zawadi ya kumfundisha hesabu, mambo ya kukokotoa, ajue jinsi ya kukokotoa maumbo, mambo ya past tense, mambo ya thamani ya x.
Oho, naona leo umeamua kunitembea tena nyumbani baada ya siku kibao kupita. Au ulitekwa ndugu yangu?
Huwezi elewa kaka. Unajua hapa mjini kama huna mchongo huwezi kutoboa.
Kwa hiyo ikitokea kama hivi tumekutana, basi tunamshukuru Mungu tu rafiki yangu. Hebu niambie kwanza, mazingira ya shule yakoje?
Mazingira ya chuo yako poa kabisa. Nadhani tunaingia hivi karibuni, maana tulikuwa tuna maandalizi ya mitihani. Kwa hiyo tukishaenda kufanya hiyo mitihani, tutakuwa na likizo ndefu kidogo. Na nilikuwa na mpango kwenye likizo ndefu niende home kwanza kusalimia.
Du, sio poa. Vipi kuhusu mama lako yule Maina? Bado uko nalo hapo? Mbona ilikuwa sio poa? Yaani mji mzima ulizizima. Jina ni moja tu, Kai. Alafu sasa wakaamua kuongeza na cheo kabisa kwamba ni kiongozi wa Vibenten. Ukiingia klabu ni kumwaga pesa kama una akili vizuri. Bado uko nalo lile mama?
Ndugu yangu, wewe acha tu. Yule Maina yule alinivuruga kabisa mahusiano yangu. Yule madam alinivuruga sana. Alivunja penzi langu na Sophie. Sophie ni yule demu wangu ambaye nasoma naye chuo. Kwa kweli bwana, ilikuwa changamoto kubwa sana. Ila ndio hivyo, baada ya kugundulika kuwa anatembea na yule madam, yeye alisimamishwa kikazi pale chuoni. Kwa yupo tena pale chuoni mpaka wenyewe akiamua kumrudisha ndo atarudi.
Kwa hiyo uliponaje kwenye huo msala?
Ya, kama kawaida yangu nilifanikiwa kukwepa huo msala, na huwezi amini, nilimkana mara hizi mara tatu kama Petro alivyomkana Yesu. Nimemkataa kabisa. Alafu mzigo wote wa kesi nikambwagia yeye, kwa yeye ndo alikuwa ananitaka mimi.
Basi poa, sio kesi rafiki. Mimi nilivyoona kimya msemaji nikusalimie, unajua muda mrefu sana. Lakini pia kuna mchongo tunaopiga mimi na mtu wangu. Wewe unajua mimi ni Town. Sasa kuna baba mmoja akajipendekeza, kaingia kwenye 18 zetu. Mimi nataka tumpige hela alafu tusepe.
Nyie tena. Ndugu yangu vipi tena? Mbona kinyonge hivyo afu kurupu bila hata taarifa? Shida nini?
Hewa tu. Kama tutaongea kaka.
Bwana Kaye, mimi nikuache bwana. Ila mchongo ukitiki nitakupigia. Tuje tutumie.
Ah, uhakika au vipi?
Usiwaze.
Hivi huyu jamaa ni nani? Maana sijawahi kumuona hata siku moja kuja hapa.
Ah, huyu ni blaza wangu, huwa tunaongeaga sana kwenye simu na hata pia before alishakujaga hapa.
Sawa. Mimi mchongo tayari nishauchezesha na wala mimi sitahusika. Kuna watu tu nimewapa kazi wataifanya wenyewe.
Wewe, unataka kuniambia kabisa umedhamiria kufanya hilo jambo?
7 kiss kiss, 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 7 kiss kiss.
Ah, turudi ndani basi tukamalizie mchezo. Huku nje utajaza watu ikije kuwa noma.
We, uko ndani mimi sirudi. Hivi we baba, kwa hiyo laki mbili yako unataka tuone roho au? Sikia, niletee nguo zangu, nitavalia hapa hapa niondoke.
Uondoke vipi sasa? Eh, mbona hivi vitu vya kawaida tu? Mimi nikajua utasema tuongeze mwendo. Kumbe kasi yako ndogo. Oh, basi turudi ndani nitapunguza.
Huo ujinga sina na sifanyi. Niletee nguo zangu nivalie hapa. Hutaki, naziacha. Utaniletea nyumbani kwetu.
Nenda wapi sasa?
Niache.
Hey, bahati yako. Nitaka leo nikisage hicho kijangarakata chako, afu nione mizarau utaendelea kuziweka wapi.
Kishundo.
Kuna kitu gani kinaendelea Believe? Mbona sielewi?
Tulivyotoka kwenye lile jambo, tulipita baa mara moja ili kujipongeza, maana tumefanikiwa kile tulichokuwa tunakitaka. Nimefanikiwa kuipata nafasi niliyokuwa naihitaji.
Kwa hiyo ndio alewe kama hivi? Mbona wewe hujalewa kama yeye?
Nilijaribu kumkataza sana, lakini hakutaka kunielewa. Ni furaha yake ilizidi kipimo.
Basi sawa, naomba unisaidie tumbebe tumpeleke chumbani. Believe.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana, seven kisses.
Halo, Hawa, mambo?
Safi, nimekuta missed call zako. Sorry, nilikuwa mbali na simu kidogo.
Nilikuwa nimekumisi hivyo nikaona nikupigie angalau tu nisikie sauti yako kama uko salama.
Ah, mi niko sawa, sina shida yoyote ile.
Basi sawa, nikutakia usiku mwema.
Na kwako pia. Lakini pia Abby, asante sana kwa kujali kuhusu mimi. Kwaheri.
Mwili wangu nakutamani sana Believe. Tafadhali chachu chachu wangu.
Tumeapa wewe na mimi kupendana, seven kisses. Nikilia, seven kisses. Nikiumia, seven kisses. Kwenye furaha, seven kisses. Uwe wa furaha, tunapendana. Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja, we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya jua. Mungu wetu ndiyo shahidi, hatukusudia. Oh, mama, seven kisses, nikilia, seven kisses, kwenye furaha.